Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Watu 19 sasa wamebainika kuugua korona nchini Tanzania. Waziri anayehusika na sekta ya afya Ummy Mwalimu alisoma
Leo asubuhi tumepokea taarifa kutoka Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii ambayo inaonyesha kuwepo kwa wagonjwa wapya watano wenye maambukizi ya virusi vya korona. Wagonjwa hawa watano, watatu ni kutoka Dar es Salaam na wagonjwa wawili ni kutoka Zanzibar. Taarifa za wagonjwa wawili wa Zanzibar zitatolewa na Waziri wa Afya wa Zanzibar. Hivyo sasa tuna jumla ya wagonjwa 19 wa COVID-19 nchini kwetu, akiwemo mgonjwa mmoja aliyetolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar tarehe 28 mwezi wa 3 2020.
ni kupitishe katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuonesha kwamba nako kukoje katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa sasa tukiangalia upande wa Tanzania, kwa mpaka ripoti za hii leo ni kwamba wagonjwa wako 19 waliopoteza maisha, hakuna hata mmoja. Na serikali inachukua hatua zifuatazo ikiwa ni pamoja na kuzuia mikusanyiko ya watu, abiria wanaotoka nje ya nchi kukaa karantini kwa siku 14, lakini pia serikali imefunga shule na vyuo vyote nchini kwa takriban wiki mbili, yani siku 14. Hayo ni katika upande wa Tanzania, na ni katika ripoti za leo kwamba wagonjwa ni 19 ambao tayari wamethibitika. Kenya nako kukoje huko? Kenya mpaka sasa ina wagonjwa 25 na amepoteza maisha mtu mmoja. Lakini serikali ya nchi hiyo inachukua hatua gani? Kwanza imechukua hatua ya kuzuia mikusanyiko ikiwemo ibada, lakini pia imezuia watu kutoka nje baada ya saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri, lakini imezuia raia wanaoingia Kenya kutoka mataifa ambayo yameathiriwa na korona. Ni baadhi ya hatua ambazo zinachukuliwa na serikali ya Kenya. Rwanda nako mpaka sasa wana wagonjwa 60, hakuna aliyepoteza maisha hata mmoja. Na nchi hiyo ya Rwanda imechukua hatua zifuatazo ikiwa ni pamoja na kuzuia safari za ndege za kimataifa, imefunga shule, vyuo na nyumba za ibada kwa muda wa wiki mbili. Yote haya ni kama jitihada mbalimbali za serikali ya Rwanda kukabiliana na korona. Tuangalie Uganda napo, ambapo mpaka sasa Uganda ina takriban wagonjwa 30 waliothibitika kuwa na korona, hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha. Na nchi hii ya Uganda imechukua hatua zifuatazo kukabiliana na korona. Kwanza, imezuia mikusanyiko, lakini pia imefunga mipaka kuhakikisha kwamba inakabiliana na swala zima hili la korona. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo katika nchi za Afrika Mashariki kama nilivyo kupitisha huko uweze kuona. Tuelekee bungeni. Bunge refu la bajeti linataraji kuanza kesho mjini Dodoma. Mbali na kazi nyingi za kibunge, jukumu kubwa litakuwa ni kupitisha bajeti ya tano ya serikali ya awamu ya tano. Mapema leo spika wa bunge hilo Job Ndugai aliwaambia waandishi wa habari juu ya utaratibu mpya utakaotumiwa na bunge ukizingatia tatizo la sasa linalolikabili dunia la virusi vya korona.
Wabunge wote pamoja na watumishi wanaokuwepo ndani ya bunge pamoja na wageni ndani ya ukumbi wa bunge peke yake tuna watu karibu 700 hivi kwa wakati mmoja. Sasa kwa sababu ya tatizo hili haitawezekana hiyo, tutakuwa na wachache, lakini tungependa kuendesha bunge kama ilivyokuwa mwanzoni. Tumerekebisha kumbi zetu zilizoko katika eneo letu la bunge, kumbi ndogo ndogo zilizoko nje ambazo zitawekwa wanaita utaratibu wa kivideo, ambapo watakuwa wanafuatilia wabunge ambao hawatakuwa na fursa ya kuingia bungeni siku hiyo kujua kila kinachoendelea kwa wakati huo, na kwa kupitia kompyuta mpakato na kadhalika wanaweza kutoa maoni yao, waziri na timu yake wakayapata na wakayajibu pale pale, na mengine wakayajibu kwa kusema mle ndani ya bunge. Na tutakuwa tukizunguka kwa maana ya wengine wanaingia, wengine wanatoka kwa utaratibu maalum tutakaopanga bila kuwabananisha kwa karibu, ili tuweze kulinda afya zao na maisha yao pia.
Na ni utaratibu huo mpya sasa ambao amekuwa alivyokuwa akieleza hapo spika wa bunge Job Ndugai namna gani hasa ya kubadili utaratibu kwa ajili ya kuwezesha bunge kuendelea na vikao vyake bila kuwa na hitilafu yoyote, ikizingatiwa pia kwamba hili litakuwa ni bunge refu kwa sababu ni bunge la bajeti. Namna tukiweka kando hayo, tuangalie katika upande wa taarifa nyingine lakini bado tungali tukiangalia visa vya ugonjwa wa korona, ambapo ikiwa visa vya ugonjwa wa korona vimeendelea kuripotiwa nchini, wenye dhamana ya afya wamekuwa wakikimbizana na kasi ya kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera alikuwa akikagua huduma za afya juu ya kupambana na maradhi ya korona katika barabara kuu inayounganisha mkoa wa Katavi pamoja na maeneo ya jirani. Huyu hapa mchunguzi wetu Hosea Cheo.
Habari.
Inamlazimu mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera kufanya ziara ya ghafla katika barabara yenye mapito mengi ya raia kutoka nchi jirani na maeneo mengine ya nchi, akiangalia jinsi huduma za afya zinavyofungulia macho juu ya ugonjwa wa korona. Katika barabara kuu ya Katavi Kigoma, ndiyo barabara inayotajwa kuwa na shughuli usiku na mchana. Mkuu wa serikali kuu mkoa wa Katavi akitaraji wataalamu wa afya wako eneo hili, lakini la.
Sababu nilisema kwamba kuanzia leo na kuendelea hapa lazima kuwe na watu ambao wanaweza kukagua kila wakati na kila jambo na kuwapima watu wanaoingia. Sasa saizi hatujawapima wale wako pale. Wanapelekwa kwenye karantini bila kupimwa. Hii ni swala la uzembe kabisa. Kwa hiyo atajieleza RMO na timu yake na MDMO, kwa sababu wao wanatakiwa walete wataalamu hapa, hawajawaleta.
Idara ya uhamiaji imearifu kuwepo kwa raia wanaodaiwa kutoka mataifa ya Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Zambia na Afrika Kusini, na wamebainika hawana vibali vya kuingia nchini, pia hawajapimwa virusi vya korona.
Kuona kwamba agizo la mkuu wa mkoa halitekelezeki, ambalo aliagiza kwamba kila barabara kuu madaktari wakae kule. Kwa hiyo nashindwa kuelewa kuna uhaba wa madaktari au shida ni nini?
Naomba Wizara ya Afya, kama madaktari wa hawatoshi basi waongezwe.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Naam, hayo ni ya huko Katavi, lakini sio huko peke yake. Lakini korona pia ikapigwa darubini kwa karibu katika maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Ni taarifa yake Egidius Audax.
Vifaa vya tahadhari vikiwa vimetapakaa katika maeneo ya masoko na yale yenye mikusanyiko ya watu mkoani Kigoma.
Nani alitakiwa kuweka? Nani? Hapana ku blanket hivi bwana.
Wanakusanya.
Nataka uniambie fulani alitakiwa kuweka hajaweka.
Mkuu wa mkoa huu Brigedia Jenerali Mstaafu Emmanuel Maganga ameridhishwa na tahadhari hii.
Kama mnavyojua shule zilifungwa, madhumuni yake ni kuepusha watoto kuwa katika mkusanyiko mkubwa. Sasa imeonekana watoto wametoka majumbani sasa au shuleni wamehamia tena kwenye masoko, ndio wauzaji wa mifuko na bidhaa ndogo ndogo. Hili tumelikemea na tulifuatilia kuhakikisha kwamba watoto wanabakia nyumbani.
Brigedia Jenerali Maganga alitumia mchana mzima wa leo ziara ikimfikisha katika baadhi ya hoteli, nyumba za wageni na masoko makubwa yaliyopo katika mji huu ikiwemo soko la Mwanga na Buzebazeba.
Pamoja na maji kuwepo katika maeneo ya wafanyabiashara, lakini bado watu ni changamoto. Ukiwaambia habari za kunawa hawataki kunawa.
Anaposema kwamba kuna chakula ninawe nili nile, yule bado tunataka tumpe elimu zaidi.
Tanzania ni miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki ambayo yanaorodheshwa kuwepo ugonjwa wa korona. Egidius Audax, TBC, Kigoma.
China ilikuwa ni kituo cha mwanzo cha kuripotiwa kwa korona kabla shirika la afya duniani WHO kuitangazia dunia kwamba korona ni janga la kimataifa. Na mtu angalie katika upande wa taarifa nyingine, ikiwa taifa linajiandaa kufikia uzalishaji wa megawatt 2000 za umeme hadi mwishoni mwa mwaka huu, serikali iko mbioni kufikia azma hiyo. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani leo anatumia ziara yake katika maeneo ya Nyamagana, Ilemela na Nyakato mkoani Mwanza kuwahimiza watendaji wa mradi wa umeme vijijini REA kufikisha huduma hiyo ndani ya siku 21.
Gana, wilaya ya Ilemela na hata meneja wa jiji kwa maana ya mjini.
Yako maeneo mengi sana katika jiji la Mwanza ambayo hayana umeme ingawaje yako karibu sana na mji. Eneo mahususi ni eneo la Nyamagana, Buhongwa pamoja na Ilemela. Nimetoa maelekezo maeneo yote ya Lwanima kule Nyamagana, maeneo ya Isebanda, Igwambiti na maeneo ya Kagera kule yapelekee umeme haraka.
Naam, hayo ni katika upande wa nishati ya umeme. Tugeukie katika upande wa taarifa nyingine. Wakati wakazi wa Nyamagana, Ilemela na Nyakato wakisubiria umeme wa REA ndani ya majuma matatu kutoka sasa, mwandishi wetu Levina Kateule anaripoti juu ya kudorora kupatikana kwa huduma hiyo katika eneo la Viwege wilayani Ilala jijini Dar es Salaam.
Ukosefu wa huduma za kijamii katika baadhi ya maeneo kumekuwa kukilalamikiwa kila iitwayo leo. Kamera ya TBC imefika katika mitaa ya Viwege katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam na kukutana na malalamiko haya ya wananchi hawa kuhusiana na nishati ya umeme. Wakazi 500 wa Viwege wilaya ya Ilala wakisubiri huduma ya umeme. Nguzo za umeme 35 zimeshasimikwa hapa na wakala wa umeme vijijini REA bila ya kutoa matokeo na kusababisha hofu kwa wakazi hawa.
Baada ya kuwa tumeletewa nguzo, zile nguzo mwisho wa picha zikaja zikaondoka katika mazingira ambayo sisi wenyewe tulibaki tunajiuliza kwa nini zimeondoka.
Yaani ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sisi huku ametufanya nini? Ametususa, sio kama wenzetu kule upande wa pili.
Mwenyekiti amekuja amechukua zile nguzo anazihamisha kuzipeleka upande wa pili ambako anasema ni Viwege B.
Mkuu wa mkoa wilaya aje kwetu asikilize changamoto zetu.
Msimamizi wa mradi anashusha presha hii akiahidi kuwa mradi huu utakamilika mwezi Aprili.
Wawe na imani kuwa hakuna sehemu ambayo itakayerukwa na kazi itafanyika kama jinsi ilivyo.
Nini majibu ya mwenye dhamana ya mtaa?
Kwa swala la umeme, na wahakikishia umeme watapata kwa mazungumzo ya meneja na mazungumzo ya injinia, sio mazungumzo ya Amina Kapundi, kwa sababu Amina Kapundi au mwenyekiti wa mtaa hajengi umeme.
Hadi sasa serikali ya Tanzania imeshawasha umeme katika vijiji 12,000 nchi nzima. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.
Naam, nikukumbushe tu kwamba unatazama Aridhio na tukuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, eneo la Mikocheni. Endelea kutufuatilia zaidi pia kupitia katika mitandao ya kijamii, kupitia katika Twitter, katika Facebook, katika Instagram, lakini pia hata katika YouTube kwa kupakua app yetu ya TBC Live. Popote pale ulipo utaendelea kutufuatilia katika TBC Aridhio. Ni takriban dakika 120 kuanzia Jumatatu ndio tumeanza leo. Tutakuwa tukupasha mengi zaidi katika Aridhio Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa na Jumamosi na Jumapili. Nayo utaona mambo mengine zaidi ambayo tutakuwa tukikuhabarisha katika siku hizo. Tunazidi kusonga mbele na Aridhio. Jumla ya shilingi bilioni 2.38 zinatumika kujenga studio mpya za shirika la utangazaji la taifa TBC katika eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mradi huo unawaleta pamoja wabia ambao ni serikali ya Tanzania na kutoka Korea Kusini. Mradi huo umewekwa jiwe la msingi saa chache zilizopita na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Shuhuda wetu huko Safina Yasin.
Safari ya mabadiliko ya mfumo wa upashanaji habari iliyoanza mwaka 2007 na kuzaa jina la TBC bado ingali ikichanja mbuga. Awamu hii ikilenga kufanya mabadiliko makubwa katika upashanaji habari kwa TBC baada ya muongo mmoja.
Litakuwa na studio ya kisasa kabisa, lakini na vifaa vya kisasa, lakini itakuwa pia na vyumba vya kuhariri, vyumba vya mafunzo ambayo kwa kweli ni kitu tulikuwa tunakihitaji sana.
Na hatimaye leo serikali inafika kubariki kile kilichoonekana ni kiu ya mabadiliko ya miundombinu ya upashanaji habari nchini kwa shirika la utangazaji Tanzania TBC.
Mimi nina uhakika litatupeleka hatua ya juu zaidi katika ufanisi wa kazi za shirika hili la utangazaji la taifa.
Na hii ni taswira nzima ya jengo la studio za kisasa za TBC Lilotengewa bajeti ya shilingi bilioni 2.38 litakavyoonekana baada ya kukamilika. Baadhi ya watendaji wanapaza sauti zao kwa furaha kwa kile kilichofanyika leo kwa kuweka jiwe la msingi.
Yatakuwa ni mapinduzi makubwa na kushibisha ile kiu ama kuimaliza kiu ya Watanzania, kwanza kimuonekano, utengenezaji wa vipindi bora zaidi. Kuhusiana na weledi wa mtangazaji na watumishi wa TBC hawana shida na hilo.
Studio hii endapo itakamilika, basi hata kazi zetu zitaenda kisasa zaidi.
Ujenzi wa jengo la studio ulianza tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2020 na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka huu. Safina Yasin, TBC.
Endelea kutufuata zaidi, endelea kutufuata zaidi katika ardhi hiyo, na huo ni mfano tu katika studio hiyo ya kipekee ambayo miezi michache ijayo itakuwa imekamilika. Bado tuna mengi zaidi ambayo tuko tayari kukuhudumia wewe mtazamaji unayetufuatilia katika ardhi hiyo. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina ametilia shaka gharama za ujenzi wa mradi wa maabara ya kisayansi ya uchunguzi wa taasisi ya uvuvi TAFIRI na kuahidi kutuma timu ya wachunguzi kuangalia thamani halisi ya gharama iliyotumika katika ujenzi huo.
La pili ni kwamba hizi gharama sikubaliani nazo na lazima zifanyiwe uhakiki, na kwa hivyo nitaleta timu ya ukaguzi ya professionals wote, kwa maana ya wakaguzi, lakini kwa maana ya engineer, lakini kwa maana ya wataalamu wa procurement, kwa maana ya wahandisi ambao watafanya uhakiki wa value for money ya hili jengo.
Mradi huo umepangiwa kiasi cha shilingi bilioni 2.6 ambacho kimeonekana ni kiasi kikubwa ikilinganishwa na idadi ya majengo yatakayojengwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.